This is Echo TV, Kenya. This is Echo TV, Kenya.
Siwezi kataa. Crazy Snipers Gang.
Yeah.
Joe on the beat.
Siwezi kataa penzi bala, toto kameumbwa ona nana. Leo niko gym ninapiga tu tizi, stakangi ujinga nitapiga mafisi. Toto kakisi kana fani na chizi, penda vitu tam iza mandizi, penda vitu tam iza mandizi, penda vitu tam iza mandizi.
Ndizi, ndizi, kana banja, katoto kana kwara kana dai tuma ndizi. Siwezi fika bei mi sifanyi kwa ofisi, letaga form jo bado niko busy. Siwezi mind jo buda bado sijachizi. Magwanda jo zimejaa makejani, siwezi mind bro mi hucheza tu kilami. Niko maidra mangife masape, katoto kanadai vitu brandi, nikikladi akina padi akina madi wote tuna medi nao mapedi wakiziseti kimosheki nikibleki mkitucheki kwa orosho miudai ngumi ni limbi mkitucheki kwa orosho miudai ngumi ni limbi.
Siwezi kataa penzi bala, toto kameumbwa ona nana. Leo niko gym ninapiga tu tizi, stakangi ujinga nitapiga mafisi. Toto kakisi kana fani na chizi, penda vitu tam iza mandizi, penda vitu tam iza mandizi, penda vitu tam iza mandizi. Hii ndio form baby girl nakupenda, mi nakutaka usije kunilenga. Nikisaka doma mlei watabonga, sitaki niwe single queen of the jungle. Let them say they say every day like you are fun.
Moto moto sana, moto sana. Karibu sana mpenzi mtazamaji.
Kabisa.
Umesema ngumi ni limbi.
Ngumi ni limbi, ngumi ni mbili yani.
Hiyo ndio kumaanisha nini hiyo? Oh, ngumi ni mbwekse.
Break.
Wasanii. Karibu sana.
Asante.
Safari imekuwaje?
Safari ndefu lakini kujikakamua tu kabisa.
Kweli kweli. Umetoka mtaa gani?
Kwa sasa mimi naishi ile mtaa tunaitwa Tasia. Nimetoka Tasia hapa Nairobi tu bado.
Tasia.
Yeah.
Hapa Tasia iko Ukambani huko ama Tasia iko Sasa iko Nairobi kweli ama iko Ah.
Hata iko tu hapa Nairobi hapo. Yeah.
Aha, jina tuanzie jina Generali. Ndio jina kitambulisho ama ni jina ya mtaa?
Jina naitwa oh, ya mtaa ni Generali, na hiyo Generali ndio jina ya muziki, lakini jina kamili ni Sam Ogalo.
Yeah. Sam Ogalo.
Yeah, ndio jina yangu.
Msanii kutoka Lakeside.
Natoka Lakeside pale Oyugis kabisa.
Nawaona mnakamkam. Kweli kweli.
Naam.
Na hebu tujue hii ngoma yako. Kwanza tujue safari yako ya mziki. Safari yako ya mziki ulianzia wapi?
Safari yangu kusema kweli, safari yangu imekuwa ndefu sana, na bidii na kujikakamua ndio imenifikisha mahali hapa. Manake kama singekuwa na bidii singefika.
Kweli. Unajua wasanii wengi wafanya hawatii bidii.
Naam. Safari nilianza nikiwa pale shuleni. Unajua nilizaliwa tu nikajipata mimi mwenyewe naweza imba. Nilianza kuimba pale kanisani nikiwa mdogo, nilikuwa naimba pale kwa makurusedi hivi.
Hiyo ulikuwa ni miaka ngapi? Kwa sababu unasema ulizaliwa ukajipata tu unaweza imba. Nani anazaliwa tu anaanza kuimba ukiwa miaka ngapi?
Okay, kuimba nilianza nikiwa karibu miaka 5 hapo, nilikuwa najaribu jaribu sauti, nikaona yenyewe naweza imba, lakini bado sikuwa na hiyo psyche yani.
Au umepata hiyo sasa, huko unajua umuhimu wa usanii.
Sikuwa najua siku moja nitakuja kuimba kabisa.
Sasa ukianza kuimba, ulianza kuimba, ulikuwa unaimba, maana naona nyimbo yako ni ya Gengetone. Ukiwa hiyo 5 years ulikuwa unaimba Gengetone ama ulikuwa unaimba nyimbo za church?
Okay, hizo maenzi gengeton sikuwahi zielewa bado, lakini so nilikuwa naimba tu gospel hivyo pole pole tu yani mpaka nikakuwa kwa mkubwa sasa.
Hazikuwa hiyo wakati.
Hapo 2019 ndo nikaingia kwa gengeton sasa.
Kwa nini ukachagua Gengetone? Mbona unge maintain tu ile gospel?
Manake gospel pia vile vile ina changamoto nyingi pia. Yeah. Kwa hivyo
Changamoto kama gani?
changamoto, unajua ukiingia kwa gospel tangu sasa ukuje ujulikane polepole, itabidi ume struggle sana.
But naona gospel ndio njia rahisi, hakuna kustruggle bana. Gospel naona my events ziko, ma churches nini nini. Sioni kama gospel, wasanii wa gospel wana struggle sana. Maana gospel ndo bridge, gospel ndo msanii anaingia industry, gospel anapiga pap pap ngoma mbili, amechomoka ako secular. Gospel sioni kama ina changamoto.
Ndiyo gospel wewe mwenyewe unaweza ona haina changamoto, lakini sisi wenyewe tushakaa hapa kwa industry tunajua gospel tofauti zao. Gospel na gengeton kuna tofauti kubwa sana.
Sasa kwa hivyo unamaanisha Gengetone msanii akianza aanze Gengetone kama amepika.
Okay, unajua kwa sasa naweza kuwa napiga gengeton, lakini hapo baadaye naweza kubadilisha mtindo wangu hapo hivyo, nitafute njia ingine mzuri. Hata hiyo gengeton, hata hiyo gospel unasema pia maybe Mungu akinibadilisha.
Kwa hivyo wewe ni msanii, huja specialize wewe uko wapi Gengetone ama hii nyimbo yako hii umeperform inaitwa Siwezi Kataa.
Sija specialize ndio.
Ni nini ilikuinspire? Maana nimeona hujaifanya peke yako, umefanya na mbogi yako.
Okay.
Nini ilikuinspire? Nani ndio mwanzilishi wa hii? Maana naona pale kwa YouTube naona mnajiita Crazy Snipers.
Crazy Snipers Gang 254. Naam.
So Crazy Snipers ilianzaje?
Okay, Crazy Sniper, mimi nikiwa high school, nikiwa pale kidato cha 4, kuna producer fulani hivyo alikuja shuleni na tulikuwa na event pale shuleni. So alivyosimama pale jukwani akasema, kama unajisikia we ni msanii na unaweza tamani tufanye kazi na wewe, chukua namba yangu. Sasa hiyo wakati hiyo time ndio mimi nikafikiria, nikaamka tu pale nilipokuwa na keti, nikaenda tu kwa huyo msanii, huu producer sasa. Kufika pale nikamuita kando, tukabonga mbili tatu, nikamwambia majina yangu, alafu nikamuuliza kama anaweza nitolea ngoma, asina anaweza ni produce ya ngoma. Akasema akakubali, akakubali. So lakini singeweza kuipiga kwa wakati huo, manake nilikuwa shule bado.
Kweli kweli.
Haya, so mi mwenyewe nikaona ndio naweza nikapiga ngoma, lakini at least nitafute wasee wengine wanaweza ni backup. Manake pale kwa shule tulikuwa tuna participate nikiwa journalism club. By the way, mimi ndo nilikuwa head hapo journalism club.
Kwa hivyo hata hiyo sekta pia umeiva.
Mimi ndo there. Hiyo sekta niko sawa, utangazaji wa mpira bado niko sawa, hapa usanii pia nang'ang'ana tu pole pole. Kwa hivyo safari hivyo tulipomalizana na huyo producer akakubali ataningojea nimalize kidato cha 4. Nikarudi tena kwa mabeshte zangu, nikachagua wasee watatu.
Hawa wase watatu, mmoja anaitwa Bruce the Poet, wa pili anaitwa Raf Kimaiga, watatu alikuwa anaitwa Rolex. So juu wao sasa walikuwa kidato cha tatu na mimi mwenyewe nilikuwa kidato cha nne. So niliongea na wao juu sasa mimi ndo nilikuwa kinara jenerali sasa. Wakaamua kuningojea nimalize. Nilipomaliza ndo wakakuja wakanichukua, tukaenda pale kwa producer. Hakuwa anaishi mbali,
Alikuwa anishituma mtaa mtaa.
alikuwa anaishi tu karibu yani. So tukaenda pale tukafanya kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Tingiza. Tukaipiga pale, tukaona haikuwa sawa sana, lakini tulikubali tu juu hiyo ndio sasa mwanzo wa safari yetu.
Kweli.
So tulipomaliza kupiga hiyo ikakaa kidogo. Ya kwanza tulikuwa tunajiita Manyuki Famere, lakini kwa hiyo crew Famere, tulikuwa tunajiita Manyuki Famere.
Manyuki Famere.
Hivyo hivyo mtu mmoja akajiuzulu, maanake unajua hii safari ni ndefu lazima.
Kweli.
So tulikuwa tunaangalia bidii ya mtu alafu na kujituma kwa kikosi.
Kweli.
So mtu mmoja alilegeza hivi akaamua kutoka. Alipotoka ilibidi tu tubadilishe jina. Ndio sasa hiyo tukachagua, tukaona Crazy Sniper. Tukasema basi tutachukua hii Crazy Snipers Gang. So hapo ndo tukajiita Crazy Snipers Gang 254.
So mpaka saizi bado kikundi bado mko pamoja ama kila mtu alitoweka?
Okay, kwa kikundi saizi tuko kimoja, lakini ule mmoja naye alitoka. Kwa hivyo
Na ule alitoka tu, ule ndio hayuko. Na sasa tuanze wewe kibinafsi.
Naam.
Unasema ulianza muziki ukiwa mdogo mpaka sasa hivi mahali umefika. Ni changamoto gani ambazo umepatana nazo kwa maisha? Maisha, kuna siku maisha imekugeukia ama umekuwa tu sawa all along?
Pana changamoto zipo, na mojawapo ya changamoto ni kuwa ukiwa msanii, maanake ukienda kuimba kuna watu watakuangalia waone huyu haezi, lakini sisi ile kujituma na kujiamini, confidence ndio tulikuwa nayo mpaka tukakuwa na wafuasi wengi.
Yeah, yeah.
Yeah, so venye tulijiamini, mafans pia kupiga ngoma ya kwanza wakasema wenyewe mtaenda mbali.
Kweli kweli.
So hiyo maneno yao ndio ikatusukuma kabisa, tukaona kumbe tunaweza kabisa.
Na tangu mwanze usanii, ni show gani kubwa ambayo mmefa perform ile yenyewe unasema hata ukiwa hapo unakumbuka tu hiyo show?
Okay, kuhusu show hatujaienda cause unaona hawa wase wangu bado wako shule hawajamaliza.
Maliza.
So huwezi ukaenda show peke yako.
Kwa hivyo huwezi kuimba peke yako
Maanake unajua, so unajua unaweza enda waanze kufikiria oh, generali siku hizi, huyu generali anatu hivyo sasa yeah.
anze ile mambo huyu anataka anatukulia nini? Yeah, kweli kweli. Na sasa hii wakati wa corona tumekuwa tukisikiza ma cases from different places.
Yeah.
Kuna wasanii ambao wameacha muziki, kuna wasanii ambao wameoa, kuna wasanii ambao kidogo wamejiingiza kwa mambo ambayo haifai. Wewe ni mkakati gani umeweka kwamba wewe hiyo mambo yote umejiingiza kwa any of the nini groups, ama wewe uko tu ume maintain tu wewe generally?
Mimi kama generali nime maintain tu ile pesa yangu, sitarudi nyuma wala nitaendelea tu, nitaendelea tu.
Kwa hivyo bado utaendelea kupiga muziki?
Ipo siku, hiyo ndo Kenya naamini,
Kweli naaminika kwamba ipo siku, siku itafika.
ipo siku itafika.
Yes, mtazamaji, tuko maeneo ya Kwetu Lounge, na Kwetu Lounge ni mtaa ambayo ni lounge ambaye inatambulika sana kwa vyakula, burudani na pia mavyumba vya kulala. Kwa hivyo ukiwa mtaa wa Kasarani ama Nairobi, tembelea Kwetu Lounge and you'll never be disappointed. Ninaye msanii wa nguvu sana, msanii ambaye ana represent 254. Msanii ambaye anajituma sana. Generali,
Yes.
juzi tumesikia maneno ambayo kuna msichana ambaye alipost pale Facebook kwamba ako na mimba yako. Ni ukweli ama ni mambo tu ya mademu ameona tu huyu at least ameanza kumake tu pesa pesa hapa nje? Ni ukweli ama ni uongo?
Kuhusu mimba siwezi nikasema, manake mimi nakuanga tu mute loyal. Yeah, so mambo ya wasichana pia sichezangi sana. So huyo msichana mwenye anasema mimi ana mimba yangu, Sijui itakuwaje manake maybe anatafuta juju, ameona kuomoka iko karibu sasa.
Anatafuta mali. Ameona huyu anachungulia State House.
Umeona? Na yeah,
Na turudi kwa wasanii.
kabisa.
Wewe kama msanii ambaye at least umeingia industry, umejua jua utofauti kidogo, kuna ule msanii ambaye anakutizama sasa na anasema kwamba anajiuliza kwamba mimi naweza fanya nini ili nifike mahali huyu mwenzangu amefika.
Kabisa.
Unaweza ukamwambia nini?
Okay, msanii ambaye ananitazama kwa wakati huu, kenye ambacho naweza nikamwambia, safari hili ni ndefu, lakini bidii zako na jitihadi zako ndo zitakufanya ufike mahali hapa.
Kweli.
Kwa hivyo ukiwa pale, jitume tu kabisa, na usanii ni kitu iko ndani yako kabisa. Hivyo tu ndo naweza
Hiyo ni talent, hiyo ni kitu mtu anazaliwa nayo.
hiyo ni talent tu.
Kuna wengine wana force na ina work bado.
Yeah.
So wewe kama Generali, una mipango gani maybe baada ya miaka kama 2 ambayo inakuja, unataka kujipata wapi?
Mimi kama Generali naweza tamani siku moja miaka ambazo zinakuja hapo mbeleni, kama ni vizuri Mungu anipeleke hatua ingine mzuri.
Hatua gani? Maana kuna hatua zingine mingi sana.
Hatua tu.
Kwa hivyo wewe ni hatua gani unataka Mungu, unaomba sana? Ni hatua gani unatakanga Mungu akupeleke?
Okay, hatua ambacho nataka Mungu anipeleke, kile hatua ambapo unaona akina Diamond hapo hapo sasa, akina Diamond, akina Mejja, hivyo tu pia.
Na saizi ukaambiwa uchague msanii ambaye wewe unamtazamia sana, msanii ambaye wewe yani ukiona nyimbo yake wangu una feel kitu. Ni msanii mgani role model wako hapa Kenya?
No. Okay, hapa Kenya. Okay, hapa Kenya naona Mejja ako sawa. Nafurahia sana kazi Mejja anafanya na naomba siku moja nitampata tupige naye collab.
Mejja.
Mejja.
Na nje ya Kenya?
Nje ya Kenya naona Vybz Kartel.
Vybz Kartel.
Vybz Kartel ngoma zake zinanijaza kabisa sana.
Wewe unamfuatilia sana. Ametoka jela ama bado ako ndani?
Bado hajatoka lakini tunamwombea siku moja atatoka.
Atatoka tu.
Mashallah.
Inasemangwa mashallah.
Mashallah.
Yes, mtazamaji, karibu sana. Hii ni The Open Mic by Tony Kei. Na kumbuka kama ndio unatutazama sasa hii ni Echo TV na hii Open Mic ni brand ambayo inakuletea kila msanii, kila poetry na hata madansa. Kwa hivyo leo tuna msanii ndani ya studio yetu anaitwa Generali, na ametuambia kwamba safari yake ya muziki haijakuwa rahisi. Imekuwa mapilika pilika hapa, lazima mavutano hapa, na tunataka kujua wewe kama msanii wa Gengetone, umeitwa event, mtu anataka uende uperform kwenye harusi yake, perform pale event yake, kuna ushajiwekea bei ama wewe saizi bado unafanya, uko freelance, unafanya charity?
Yeah. Naam, asante sana Tony Kei kwa swali hilo, lakini ningependa nikuambie kwa saa hii bado hatujaweka bei. Sijaweka bei bado, tunaweza fika tu pale tukupigia ile show venye unataka, as long as muhimu ni kuendelea sasa kwa saa hii bado.
Ujenge jina kwanza, bei italetwa na hiyo jina.
Kujenga jina kabisa. Bei sasa itakuja sasa jenerali akishakuwa jenerali mwenyewe sasa.
Kwa hivyo saizi bado wewe ni jenerali, unachungulia ujenerali ule.
Sasa hii bado mimi ni jenerali kidogo.
Naam, tuongelee nyimbo yako hii mpya inaitwa Siwezi Kataa.
Siwezi kataa. Naam.
Niko hii ngoma yako inaitwa hii ulipiga hii Niko Waba.
Niko aba. Naam.
Niko Waba, Niko Waba ndio kusema nini? Ndio inamaanisha nini?
Niko aba. Niko aba. Ni kama sasa uko maji. Maji inamaanisha ni kama umelewa sasa.
Kwa maji umelewa.
So hii ngoma yenyewe tuliipiga kwa sababu sasa unaona tukiwa kikosi cha watu wanne, mtu mmoja aliamua kuondoka, so tukakuja tukakuwa watu watatu. Hii jina Crazy Sniper si tunafanyanga, yani ni kama tu tuko crazy kabisa venye jina inasema. So tulikaa chini tukafikiria tukasema okay, this time wacha tupige Niko Aba. Ndio sasa tukaandika ngoma yenyewe tukaipiga.
Nini ilichangia hii Niko Waba? Maana hii topic ya Niko Waba lazima kuna maybe mmoja wenyu alikuwa mlevi, akasema oh Niko Waba, Niko Waba, mkasema hii unaweza weka ngoma, ama ilikujaje?
Okay, hii Niko Aba, unajua si wenyewe tunakaanga tu chini tunafikiria kwa sasa ngoma gani tunafaa tukuje nayo.
Tukajaribu kuandika mistari, si ati kuna mtu alikuwa mlevi ama nini, maanake hatulewi sisi wenyewe. So tukakaa chini tukajaribu kuandika zile mistari zetu, alafu tukazicombine. After kuzicombine tukaona title, wacha tuipe Niko Aba. Hivyo ndio wenye Niko Aba ilijitokeza, ikatokea tu hivyo Niko Aba.
Ikatokea na mkapiga shughuli. Na saizi mmekuwa signed na label yote ama saizi bado mnajitegemea?
Tukapiga shughuli yenyewe. Label yoyote bado hatuna, lakini najua itakuja. Bado tunajitegemea si wenyewe.
Kwa hivyo mngependa kuwork na label gani hapa? Ni label gani ambayo mnatamaningi sana kuwork nayo hapa Kenya?
Label Mbogi Genje.
Mbogi Genje si label.
Oh.
Mbogi Genje si pia ni group kama yenyu tu.
Group tu.
Label unamaanisha, nikisema label ni ile kama unapata kama kuna wale maproducer, ile Wasafi, kuna ile studio inaitwa hivi na hivi.
Okay.
So nyinyi kuna Kaka Empire. So ni nyinyi gani wanga mnasema tukipata nafasi label hii itusign hatuwezi kataa?
Okay, label yenye tunaweza furahia kufanya nayo kazi ni EMB Records.
EMB.
Yeah.
EMB Records inafanya hii Gengetone kweli?
Pia manake ukiangalia Bahati pia siku hizi unajua alitoka kwa gospel akakuja huku pia.
Sijaona, naonanga amejichanganya kidogo.
Manake sio hiyo ndio muziki ambayo inatamba hapa Kenya sana.
Kweli kweli.
Kwa kweli.
So EMB iko sawa.
EMB iko sawa.
I hope Bahati amesikia hiyo. Bahati, wasanii wako wako hapa wa Gengetone Generali.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo tutaguzia guzia, wewe ni rapper, nimesikia mahali hapo umerap eh?
Mimi ni rapa, naweza imba pia.
Wewe uko ready sasa nikikupea sasa beat hapa upige rap, utarap?
Nitapiga.
Kuna hii kitu imetrend sana hii ya bottom up. Na nataka upige kitu, hebu nirapie kidogo kuhusu bottom up sasa hii.
Bottom up.
Dakika tu moja tu.
Yes, Generali hapa hivi nitapiga ka kitu kadogo hapo hivyo. Okay. Siwezi kataa mapenzi bala. Leo niko gym ninapiga tu tizi. Ndizi, ndizi, kana banja, katoto kana kwara kana dai tu mandizi, siwezi fika bei, mi sifanyi kwa ofisi, letaga form bro, bado niko busy. Magwanda joo zimejaa makejani, siwezi mind bro, mi ucheza tu kilami, niko maidra, magife, masape, katoto kanadai, vitu brandi, nikikladi, akina padi, akina madi, wote tuna medi, nao mapedi, wakiziseti, kimosheki, nikibleki, mkitucheki kwa orosho, mi udai, ngumi ni limbi. Mkitucheki kwa orosho, mi udai, ngumi ni limbi.
Ukicheki kwa orosho. Hiyo ni mazishi ama orosho ni harusi?
Orosho ni kama tu mbulu sasa.
Mbulu ndio gani tena bwana?
Mbulu TV.
Unanichanganya kidogo, unajua mimi nimezeeka kidogo. Hizo wakati wetu hizo vitu, hiyo mambo tunakuja tunaionea tu saa hii. Ngumi ni limbi, najua tu ngumi ni limbi, hiyo ni ngumi mbili.
Ngumi ni limbi, hiyo ni mbili.
Mkitucheki kwa orosho.
TV.
Kwa hivyo ni TV.
Yeah.
Kwa hivyo unawaambia wakucheki kwa orosho wasifanye nini?
Wakitucheki kwa TV hapo hivyo, ngumi bado ni mbili hapo.
Wasistuke. Oh, ngumi bado ni limbi.
Wasishtuke.
Kweli kweli. Yes, mtazamaji, tutakuwa tunamwacha msanii wetu akipiga ngoma yake mpya inaitwa Niko Waba.
Niko hapa.
Na ukumbuke tupe handles zako Facebook unajitaje?
Okay. Facebook unaweza nipata kama Sami Adi Generali, alafu Twitter pia utanipata hapo Generali KE. Hivyo hivyo ukienda Instagram utanipata hivyo Generali KE.
Generali au wamesikia na watakufikia.
Yeah.
Na naona muda wetu inawadia. Kuna jamaa mmoja, kuna ni mrembo anauliza, "Hey Tony K, uliza Generali kama ameoa." Umeoa ama
Kwanza ni mrembo mgani huyo nimjue kama.
Wewe jibu tu swali. Wewe usitaki kujua, usitaki muandame pale mtandaoni uanze kumtusi.
Okay, mimi bado sijaoa.
Hujaoa.
Sijaoa bado.
Unatarajia kuoa lini ama bado unataka kupiga muziki uomoke kwanza?
Nataka niomoke kwanza, nitengeneze angalau pesa kidogo, manake kuoa haufai kuharakisha.
Kwa hivyo wewe mipango yako umeweka ile siku tu utaomoka ndo unaoa.
Hapana, nataka tu niingie kwa industry hapa sasa venye niko, nitengeneze maisha kwanza.
At least ukue na kitu ya kulisha. Ya maana utachukua mtu siku moja alafu uone unga inaisha.
Kabisa.
Uweze uanze kumpiga mateke.
Kabisa.
Na mpenzi mtazamaji, It has been a very successful show and kumbuka kutufollow kwenye Facebook @EchoTVKenya na kwenye YouTube pia subscribe @EchoTVKenya. Tutakuwa na mwacha msanii akipiga ngoma yake ya Niko Waba, na tupatane wiki ambayo inayokuja.
Kidogo kidogo kabisa, mafans wangu, mafans wa Crazy Snipers, nasema tu hivi, kama mnaweza fika pale YouTube hivyo kwa channel yetu, tunaenda mbali venye tu mlisema.
Kweli kweli.
Kama mnaweza fika pale, tafadhali msubscribe, mshare, mcomment. Shukran.
Kabisa kabisa. Sasa amesikia utatupigia hiyo Niko Waba.
Hold on. Hold on.
Joe on the beat.
Cheki niko waba nikiwanga rada nikitoka down si mina wa mada mi huwarengwa kinitambua shata sitakangi ujinga mi ushika shada.
Napenda hiyo haga venye tu inasonga, katoto kameiva nadai kukakemba, nadai kunikunywa lakini niko rada, mafomu zikijipa si leo ndawamanga.
Form kuchachisha na mangeo kulalisha, niko mandaki na mauru wakikwara, mauru ni mauru, atabaki kuwa mauru. Mi utoka di na sijui tu kubisha, sitaki kuwa stingy, mi nadai kuomoka, zangu zimeshika, mi nadai kuwatoka. Leo niko abana nafai kuwa soba, mamblena na wasnob tunapenda kuning'ora.
Cheki niko waba nikiwanga rada nikitoka down si mina wa mada mi huwarengwa kinitambua shata sitakangi ujinga mi ushika shada.
Napenda hiyo haga venye tu inasonga, katoto kameiva nadai kukakemba, nadai kunikunywa lakini niko rada, mafomu zikijipa si leo ndawamanga.
Leo niko rada, leo niko waba, kazi kwa vijana hizo mitaro chimba, katoto kamejipa, kana daima na daima mali safi lakini si ya China.
After bash tuna dis tukimoja, tuna changa changa, tunapanda tukisoja, lazima turirimenda isunda tukatoja, napiga luku safi kuomoka stangoja.
Cheki niko waba nikiwanga rada nikitoka down si mina wa mada mi huwarengwa kinitambua shata sitakangi ujinga mi ushika shada.
Napenda hiyo haga venye tu inasonga, katoto kameiva nadai kukakemba, nadai kunikunywa lakini niko rada, mafomu zikijipa si leo ndawamanga. Kuja na chrome juu tuko na mandom, leo ni party morio, tuko na mafom, warazi wanacheza way tunacheza home, sisi ndo host buda we kuja na chrome. Mindo shuta na tinga hizo bao, nacheza kao lunga na wapiga tu machobo, mamorio wamemedi na bado niko soko, usifunge duka na dai tu mandom.
Cheki niko waba nikiwanga rada nikitoka down si mina wa mada mi huwarengwa kinitambua shata sitakangi ujinga mi ushika shada.
Napenda hiyo haga venye tu inasonga, katoto kameiva nadai kukakemba, nadai kunikunywa lakini niko rada, mafomu zikijipa si leo ndawamanga.
Tumetoka mbali mabazenga, ndio form bana tunatesa na mbog bado ni ya snipers, mamlaina bado mtabonga, tukimok bado tunalenga.
Napenda hiyo haga venye tu inasonga, katoto kameiva nadai kukakemba, nadai kunikunywa lakini niko rada, mafomu zikijipa si leo ndawamanga. Leo ntawamanga, ah, leo ntawamanga, leo ntawamanga, ah, leo ntawamanga.
Ya ngumi ni mbekse ama ngumi ni lembe.
Ngumi ni limbi.
Asante sana bro.
Shukran
Ukuwe na safari njema sana ukifika Tasia na usalimie watu wa Tasia sana.
kabisa, asante, asante.
Si ndio? Abarikiwa bro.
Haya.
Thanks for watching man.
Jenerali hapo kabisa.
Ngumi ni mbekse. Yeah man.
This is Echo TV, Kenya.